Basi dakika 90 zimetamatika. Mmefanikiwa kushinda ushindi wa goli 3, ushindi wa goli 2 kwa bila, pointi 3. Willy Essomba Somba Onana ndio jina linaloimbwa kwa siku ya leo. Kuelekea mechi hii, wewe kama mratibu, ilikuwa inakupa ugumu kiasi gani kwa wachezaji na viongozi kwa ujumla kufanya logistics za mchezo huu?
Swali zuri lakini swali gumu, kwa sababu sio kuelekea mchezo huu tu, michezo yote inakuwa na ugumu wake na inakuwa na urahisi wake kwenye uandalizi, kwa sababu kama unavyofahamu kazi ya uratibu ni kazi ambayo ni ngumu lakini rahisi. Kwa sababu ni kazi ambayo inatakiwa kuwafanya watu wengine waweze kufanya kazi yao kiurahisi. Kwa kazi yangu mimi ni kurahisisha wale wanaokuja kufanya kazi wakute kazi yao kiurahisi. Kwa hiyo of course ni majukumu ambayo nimezoea, lakini yana ugumu wake. Lakini mwisho wa siku ndo kazi kama hivyo, kazi nyingine kama nyinyi mnavyopita kutafuta habari, kuna watu wanakataa, kuna watu wengine wanasema lugha zisizoridhisha mbele ya vipaza sauti. Yote ni changamoto kwenye kazi. Kwa hiyo haikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu imeweza kuisha na tumepata ushindi. Lakini kama unavyofahamu mechi ilikuwa ni ina pressure sana, hasa kwa upande wetu sisi, lakini na hata wenzetu, kwa sababu ukiangalia matokeo kabla ya leo ilikuwa tunahitaji sana kushinda mchezo wa leo ili kujiweka sawa kwenye lesi za malengo yetu, kwa sababu malengo yetu msimu huu ni kucheza nusu finali kwenye kikombe hichi. Kwa hiyo kama tungepata draw leo au tungepoteza leo, unaona ni jinsi gani ambavyo tungekuwa tumejitoa automatically kwenye mbio zetu. Kwa hiyo tumefurahi, lakini hatujafurahi mpaka mwisho, kwa sababu bado tuna kazi kubwa kuhakikisha kwamba tuna michezo miwili, tunatakiwa tupate ushindi ikiwezekana kwa 100% ili kuweza kujihakikishia nafasi ya kuingia robo finali na baadaye nusu finali ambalo ndio lengo kuu kwa msimu huu.
Umesema mechi haikuwa rahisi, na kweli haikuwa rahisi kwenu kwa sababu ilikuwa ni mechi ya kufa na kupona. Kwenye wiki nzima tokea mmetoka Morocco kuja Dar es Salaam, maandalizi ya walimu na kwenye kempu, ni nini kilichokuwa kinazungumzwa kuelekea mchezo huu?
Kimsingi haikuwa kazi ya wiki mzima, kwa sababu tulivyotoka Morocco tulikuwa tuna mechi ya ligi na Kagera. Kwa hiyo kwanza mechi ya Wydad tuliweka pembeni, tukaanza maandalizi kuhakikisha kwamba tunamaliza mechi ya Kagera. Tulipomaliza mechi ya Kagera tukaanza maandalizi ya Wydad, kwa sababu kila mechi ina maandalizi yake. Na huwezi kuziandaa mechi ya Wydad hapa katikati kuna mechi nyingine ya ligi. Unaweza kupata matokeo mabaya ambayo yakakupelekea kwenda kufanya vibaya katika mchezo wa Wydad. Kwa hiyo tulipotoka Morocco tukaanza kujiandaa na Kagera. Tumemaliza Kagera Ijumaa, Jumamosi tumeanza maandalizi ya kwenda kwa Wydad, na tunashukuru Mwenyezi Mungu maandalizi yamekuwa mazuri na matokeo pia yamekuwa mazuri. Hilo ndio swala kubwa la kushukuru.
Mwalimu Benchika tokea ameingia, timu imeonekana walau kuna sehemu imesogea. Unadhani ni kitu gani ambacho mwalimu amekiongeza kwenye timu?
Alichokiongeza mwalimu kwanza Benchika mwenyewe. Ukiangalia profile ya Benchika hivi juzi tu ametoka kugombea katika makocha watatu, kwa ameingia kwenye tatu bora makocha bora barani Afrika, na ndio kocha pekee kwa upande wa klabu. Wengine walikuwa wanashindana nao wametoka kwenye national teams. Kwa hiyo hiyo peke yake tu inatosha kuongeza kitu kwenye timu, kwa sababu anapotoka mwalimu, anapokuja mwalimu mwenye high profile, kuanzia management ya juu, mwenye rais wa timu, mwenyekiti wa bodi, wajumbe wa bodi, CEO, mpaka mtu wa chini ambaye ni madereva, wote umakini unakuja, kwa sababu ukiangalia profile ya Benchika basi unajua kabisa kwamba kuna kitu amekiongeza. Siwezi kusema amekiongeza vipi, lakini ukiangalia profile ya Benchika, kwa kila mmoja kama alikuwa anafanya 60% anajitahidi afanye hata kwa 80% ili kuendana na ile profile ya Benchika. Kwa hiyo hicho ndo alichokiongeza. Yaani kuongezeka yeye Benchika ni kitu kikubwa zaidi tofauti na hayo mafundi na vitu vingine, kwa sababu kitu cha kwanza unaweza ukawa na ufundi lakini kama hauna nia ya kufanya kazi bure. Kwa hiyo baada ya Benchika kuja, kila mmoja ameangalia profile ya Benchika, amejiongeza. Alikuwa anafanya 70 ameongeza 10 imekuwa 80, alikuwa anafanya 90 ameongeza 10 imekuwa 100. Ndio maana unaona timu inacheza, kila mmoja anapata hivyo.
Mashabiki walikuwa wanaimba baadhi ya wachezaji, Onana kiwango chake kiko chini, Ayubu hivi na vile. Mlikuwa inawapa ugumu kiasi gani kuwarudisha hawa wachezaji kwenye morali ya kufanya kazi ili waendelee kufanya kazi yao na wawe kwenye performance nzuri kama walioitoa leo Ayubu na Onana?
Kwanza tuwashukuru sana mashabiki, tuwashukuru sana mashabiki. Mashabiki hawa hawa ambao walikuwa wanaimba vibaya ndio hawa hawa ambao siku zote wanatuimba vizuri tunapofanya vizuri. Kwa hiyo kuimba kwao vibaya si kwa sababu hawapendi, kuimba wao vibaya si kwa sababu hatutaki, kuimba wao vibaya ni kwa sababu tunafanya vibaya. Pale tunapofanya vibaya wana haki ya kusema, kwa sababu ndo kazi yao ya msingi. Wana kazi tatu: kuzomea, Kushangilia na kukosoa kama hivi. Kwa hiyo wanapotukosoa sisi nachukua ni sehemu ya kwa sababu Onana huyu ambao wanasema vibaya, tukumbuke kwamba ni MVP kutoka kwenye ligi ya Rwanda. Laiti ya kwamba tungekwenda Rwanda tukamchukua mchezaji kwenye timu iliyoshuka daraja, viongozi walikuwa na swali ya kuwajibu washabiki. Lakini tumeenda Rwanda tumemchukua mchezaji bora kwa msimu ulioisha wa Rwanda, MVP na mfungaji bora, tumemleta Simba. Kwa hiyo tumemleta mchezaji kwenye top flight na tukiamini kwamba ana kitu cha kutupa. Lakini kwa unajua mpira ni mchezo wa makosa na mpira ni mchezo wa muda. Kwa hiyo inawezekana Onana ametoka kwenye mazingira haya, amekuja mazingira haya, hajazoea ligi ya Bongo ni ligi ngumu unavyofahamu. Onana anataka kuchukua mpira, watu wanataka kumkuta, anafanya nini? Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda na yeye kama binadamu anaendelea kujifunza ba. Leo umeona kwenye mechi kubwa, mechi ambayo inatoka matokeo, Onana yule yule ambaye hafai amefaa. Kwa hiyo alifai lakini la pumbaza. Kwa hiyo mashabiki kwenye kulaumu, hiyo ni kazi yao. Kama Onana amesikia, amelifanyia kazi, leo matokeo yake anafanya mashabiki wale wale ambao walikuwa wanalaumu wako kidedea na waenda kumuongelea vizuri leo.
Wewe ni mratibu lakini ni sehemu ya management ya Simba. Tutegemee kuna maingizo mapya kwenye dirisha hili ambalo limefunguliwa la usajili, ama ni nini kinachofuata kuhusiana na usajili wa Simba?
Kwenye dirisha ya usajili, timu kubwa kama Simba kuto kufanya usajili haijawahi kutokea duniani. Haijawahi kutokea. Timu kama Simba tunasema malengo yetu kucheza nusu finali. Mpaka sasa hizi tupo point 5 kwenye kundi na tuna michezo miwili. Bado tunahitaji kufanya nguvu zaidi kuweza kupata nafasi. Tunashukuru kwamba baada ya mchezo huu kuna interval kidogo hapa. Na interval hii imekuja wakati mzuri kwenye dirisha. Tunaenda kwenye AFCON. Tutarudia Champions League basi tukute tuko vizuri, tujihakikishie tunaweza kupata matokeo na hizo alama 6 ili tuweze kufika robo finali na hatimaye nusu finali. Kwa hiyo kusajili kwenye dirisha dogo hilo wala huna sababu ya kuuliza. Na nikuambie tu siku nyingine hapo kwa dirisha dogo usiulize kwenye Simba kwenye dirisha dogo, lazima vyuma vishuke.
Lakini mashabiki wenu wanaona wapinzani wenu wameanza na kuna mchezaji inasemekana mmeporwa nyinyi.
Washabiki wao kama nilivyokuambia, washabiki wana vitu vingi vya kufanya kwa sababu huko wanakokaa kunakuwa na mashabiki wa timu zingine, Mtibwa, Azam na wengine wengi. Kwa hiyo kwenye kutambiana hivyo vitu vipo. Sisi kupola mchezaji inawezekana kabisa kwa sababu ndio timu ya mpira, lakini sio kupola mchezaji kutoka Zanzibar. Hiyo haitowezekana. Tunaweza kutoka pola mchezaji lakini sio kutoka Zanzibar. Kwa hiyo tunaomba tutake radhi. Ila tu mashabiki ni watoe radhi kwamba wasiwe na hofu, maingizo mapya yatakuja. Tumekuja na kocha mpya.